Chini kutoka nyumbani kukaa chini katika nyumba la Bwana sio kawaida, inachukua mkono wa Mungu. Kwa sababu Mungu ana makusudi mema maishani mwako. Hawezi kukutoa nyumbani kwako akulete katika nyumba lake hivi hivi. Mwambie mwenzako wewe ni wa maana, kwa sababu Mungu ana jambo. Yule alikuwa ameshaanza kujidharau, aone ni wa maana machoni mwa Mungu. Kwa hiyo watu sasa hivi unaamka unakuta uko na shida, uko na taabu, unasahau, unaona kama Mungu hakukumbuki na hakuoni, na kama Mungu hayupo. Mungu bado yupo, ni yule jana, leo na hata milele. Sio ni maandiko yanatuambia hivyo? Mungu wetu wa jana ni yule jana, leo na atabaki kuwa Mungu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione mambo yale ambao hajakutendea. Tazama mawazo yake moyoni mwako. Mungu ana mawazo mema maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema. Mungu amenijalia kuwa hai, ameniokoa, amenihifadhi, amenilinda. Kwa kuwa ni kwa mkono wake nimesimama. Kwa mkono wake kweli amenibariki. Baraka zake ziwe na mimi. Tusimame tuimbe hiyo. Unajua, sio, unajua kila siku unapotendewa na Mungu, jifundishe kushukuru Mungu. Yaani tazama yale kidogo amekutendea. Neema zake ziwe na mimi, na macho yake, na macho yake yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi,
Na macho
yako yawe na mimi,
mapenzi yako yawe
na mimi,
mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Tukae chini. Baba na Mungu wetu ishiye milele, twaja mbele zako tukija kula katika meza lako asubuhi ya leo. Mbele yetu kuna neno lako tuenda kumega pamoja, ukaibariki na tufunikisha wakati una damu ya mwana wa Kristo, nikitakazisha wakati una damu ya mwana wa Kristo, nikifunika neno naenda kutamka, ukaibariki na ukaitakasa na damu ya mwana wa Kristo. Najipeana mikononi mwako, ukanitumia kama bomba tu ya kupitiliza neno lako. Inuka, tukuka, imidiwa kwa kuwa unastahili. Wacha sifa na utukufu zikakurudie Mungu wetu ishiye milele, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa pili kifungu cha 3. Timotheo, First Timothy, Second Timothy verse 3. Wa Timotheo wa pili kifungu cha 3. Tujue tuko nyakati gani. Wajua kila nyakati ina muda na kuna tahadhari za kuweka majira, ya kungoja majira. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika hapo, kila mmoja tunaenda kusoma kuanzia mstari ya kwanza mpaka wa 7. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wagaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka za kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko, tujikumbushe ya kwamba nyakati zimefika za mwisho, na hiyo ni tahadhari ambayo inatuonya tujue nyakati ziko vipi, na tutajuaje mwisho wa wakati umefika. Ni kwa yale yanafanyika na yale yote ambayo imetajwa katika Timotheo wa pili kifungu cha 3 ni kama yote yametimia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mmoja ambao hajakutana na hao mambo ambao tumesoma. Tukiangalia yote ni 19. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo yametajwa ili tujue tuko nyakati gani ni 19. Ukihesabu vizuri moja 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 ni 19. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, umekutana na hao? Umekutana na hao mambo? Muulize, umekutana na mambo kama haya katika nyakati tunazoishi? Lakini cha ajabu naambiwa mstari wa kwanza ni nyakati za hatari. Hatari, mnajua ni hatari, ni danger. Danger ni wakati wa tahadhari, hatari. Hatari kama wajua mahali ambapo kuna hatari unaonywa usipite hapo. Kama ni kwa nini ya umeme, ile posti ya umeme, kuna mahali unaambiwa hatari, usipande hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usipande zaidi hapo, kwa sababu ukipanda zaidi hapo kuna madhara yanatokea. Si ni kweli? Lakini sasa tunaonywa nyakati za mwisho utakuwa ni za hatari. Kama nyakati hizi tunaishi ni za hatari. Mwambie mwenzako tumeshafika nyakati za mwisho. Tumefika. Hatungoji zingine. Yale ambayo yametabiriwa miaka na manabii huko nyuma tayari yameanza kujitokeza. Si ni kweli? Yameanza kujitokeza moja kwa nyingine. Moja, kila kuchao tunaona mambo mapya. Tunaanza na siku za, tunaanza ya kwanza, watu kujipenda. Watu wamefika mahali wa kujipenda wenyewe, hawajali wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imo. Unakuta mwenzako jirani anaweza lala na njaa, wewe ukiwa una chakula na unabakisha na unatupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mwenzako ama jirani yako ana shida na umsaidii, lakini wewe una uwezo wa kufanya nini? Kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za mwisho. Lakini jaribu wewe kama mwokovu wa Mungu usiwe mmoja wale. Tumeambiwa pale mwisho, jaribu angalia wewe usiwe mmoja wao, kwa sababu kuna watu wanaingia na kuchukua mateka. Kwa hiyo yale yanatamkwa, omba Mungu sana usiwe yanatimia kwako, mengine yatimie yasitimie kwako, kwa sababu ikitimia kwako unakuwa mateka ya uovu. Tuko pamoja? Ile tunaambiwa ya kwanza ni watu wajipendao. Watu wanajipenda sana. Si kama kila mtu ameshaona watu wanajipenda sana siku hizi. Wanajali changu ni changu, mimi ni mimi. Lakini maandiko yanasema mpende jirani yako kama vile unaji. Hiyo maandiko bado usisahau, ni sisi tumeandikiwa, penda mwenzako vile unajipenda mwenyewe. Lakini Biblia inatuonya wakati huu kutakuwa na watu wanajipenda wenyewe, kama siku hizi vile watu wanajipenda. Hiyo ni dalili moja ya kuwa Yesu Kristo yuko karibu.
Sawa? Ile ingine ya pili, watu kupenda fedha. Sio fedha ni pesa. Na pesa ni nzuri, kwani mbaya pesa? Lakini watu wanapenda pesa zaidi ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatafuta pesa, wengine wanakosa kwenda kanisani kwa sababu ya kutafuta fedha. Ni siku ya kazi, nimetiwa kibarua mahali, nimetiwa kazi, siendi kanisani. Kwa sababu mtoto ako shule kunahitajika karo. Sawa? Lakini sasa ni muda gani wakaenda kutafuta pesa? Unajua Mungu ndio mpanga nyakati. Kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa kwenda kanisani, kuna wakati ya kazi. Mungu ametupa siku 7 za kufanya shughuli zetu. Lakini siku moja tukamtumikie ni siku ya Jumapili. Ndio siku imetengwa ya ibada. Lakini unakuta watu wengine wanaenda kutafuta fedha siku ya ibada. Watu wanapenda pesa. Pesa si mbaya, ndio inatupa uwezo wa kufanya mambo mengine. Lakini watu wanapenda pesa kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama umeshakutana nayo. Nimesiorodhesha. Unajua ukisoma kwa kitabu huwezi jua vizuri, lakini ukizitenganisha moja kwa moja ndio utajua mambo vile yanaenda. Ya tatu, watu wanajisifu sana. Watu ukifanya jambo wanajisifu sana. Badala ya kuacha sifa simrudie Mungu. Unajua ukifanya jambo sio uwezo wako, ni uwezo wa Mungu. Wacha sifa na utukufu simrudie nani? Lakini imefika wakati huu mtu akifanya jambo anajipiga kifua anasema mimi nina uwezo. Sio naona vile nimefanya mambo mazuri, nimefanya hii, nimetenda hii, lakini sio wewe, ni Mungu. Watu wanapenda kujisifu. Wana vile niko na nguo nzuri. Wana vile napendeza. Sio hiyo ipo siku hizi. Badala sifa simrudie Mungu kwa sababu ndio amekupa hiyo uwezo. Hiyo uwezo wote ulionao, hiyo jambo yote, hiyo makubwa umetenda ni ya Mungu, sio yako. Wacha sifa zikamrudie Mungu kama mwana wa Mungu. Lakini imefika wakati watu watambui sifa ni za Mungu, sio zao, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Tuko pamoja? Kwa hivyo nasema hivi kwa sababu sisi ni Wakristo, usio mmoja wale watakuwa mateka. Unajua kuna mateka pale mstari wa 7 inasema wengine wataondoka kwenda katika boma za watu na kuchukua watu mateka wapi? Huko. Na ni Wakristo wasisahau wao si watu wa kuchukuliwa mateka. Tuko pamoja? Wakristo ni watu wa kusimama na neno la Mungu. Ndio sababu neno la Mungu linasema ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Lakini bila kujua ukweli wa Mungu utakuwa mtumwa. Na mtumwa ndio anakuwa nani? Mateka. La nne, watu wenye kiburi. Kiburi sio ni proud. Watu wanakuwa na kiburi. Si hapo nielezaji. Kiburi, proud. Watu wanakuwa wana kiburi. Mimi niko sawa. Hii jambo nafanya ni mimi. Vile unaniona ni mimi. Badala ya kujua mambo yote ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Wakristo ndio tunaenda katika nyumba la Bwana, ndio tumeandikiwa maandiko tuyatambue majira, kwa sababu yale yanastahili tuepushe nayo na yale ambayo inastahili tuyashike na mikono yetu, kwa sababu yale tunayashika na mikono yetu ndio inatudumisha tuone mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukipokonywa kile chetu tutakuwa mateka na tutakuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye kiburi, watu kutukanana. Hiyo ni watu kutukanana. Mwezi la tano ni watu kutukana. Kuna watu wanajua matusi. Hata Wakristo kuna watu wanajua matusi. Acha niweke hiyo wokovu kidogo chini tuonane. Anakutukana hata huwezi tamka. Nyakati za mwisho, sasa ni nyakati za mwisho salekea. Unasikia mtu akitamka jambo hata unasikia kusiba masikio. Kwa sababu nyakati za mwisho. Lakini Biblia inatuonya kama wewe Mkristo usiunganishe na hao wenye kutumika Kuwa mateka wa kuweka mambo haya yako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni Mkristo aina hiyo, inabidi uombe msamaha. Kuna watu wanajua matusi, kutukana. Nisikia mtoto mmoja akitukana, kajiuliza, matusi mtoto huyo ametoa wapi? Asema ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejiinua, wanatamka mambo ambayo sio hayastahili, wasiotii wazazi. Mtoto anaambiwa na mzazi fanya hivi, nasema sawa, lakini hafanyi. Sio ni kweli siku hizi? Ni mambo yamejitokeza. Fanya hiki, sifanyi. Nilishuhudia juzi mtoto mmoja akituma na babake mahali, ilikuwa karibu. Fanya hii fulani, asema sifanyi, fanya wewe. Ikabidi nimkemee mtoto mwenyewe mimi, na akafanya ile jambo alikuwa anaambiwa na nani? Na mzazi wake. Watoto wanaambiwa na wazazi lakini hawatii. Mtoto namwambia tu anakuangalia na macho hivi. Sio ndio fanya ile, itaenda ama sifanyi. Anaona ugumu kukuambia siendi, lakini ukimwachia kazi afanye, afanye. Mnabishana tu. Nyakati za mwisho. Je, umejipangaje nyakati za mwisho? Kwa sababu tumeonywa. Hizo zote dalili. Muulize mwenzako, umeona katika hizo? Umeshaona moja katika hizo ambao tunataja? Umeshapata moja ama mbili? Wewe utahesabu hiyo umepata ngapi? Kwa sababu ni nyingi, ni 19. Katika hizo 19 lazima mtu aone moja ama mbili ama tatu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana shukurani, hata ukimfanyia mtu jambo gani anakauka tu. Nabariki mtu, shika hii mia kunywa soda, anakuambia sawa. Hata kwambia Mungu akubariki ni asanti. Anaona ni haki yake kumpa mia kwa soda. Sio haki yake, lakini ni watu ambao wana shukurani. Sio kama umeshafika hicho kiwango. Mtoto anaona ni haki yake kutendewa na mzazi. Hata ukimtendea mtoto jambo gani, aseme asante. Anaona tu ni kawaida. Umeshakutana nayo. Mtoto anaona ni haki yake, lakini sio haki yake, ni nyakati za mwisho ambazo zimetabiriwa huko nyuma, lakini zimeanza kutumia nyakati hizi zetu. Lakini msisahau mstari wa kwanza inatuambia ni nyakati za hatari. Hatari sio ni danger. Usiunganishwe na hao. Kwa sababu ukiunganishwa nao bado utakuwa mateka na utakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anatendewa jambo na asemi asanti. Unamfanyia mtu jambo nzuri, mtoto atakemnunulia nguo asemi asante baba, asante mama. Anaona ni kawaida. Hata mwingine anakuangalia, hii nini umeniletea? Badala ya kusema mama ni asante umefanya vizuri, lakini yeye nitoshei. Sio ni lugha nzuri. Lakini mtoto anakauka. Mtoto ana shukurani. Watoto hawana shukurani. Hata ukimtendea jambo gani hawana shukurani. Sio mmeyaona na macho yenu mkashuhudia na masikio yenu. Kwa hivyo tuanzeni kujipanga nyakati za mwisho. Hakuna siku ambao hatuwezi amka tukute kila kitu kiko. Ile ingine, watu wasio safi. Wasio safi, watu wasio safi, usafi wa utakatifu. Tuko kanisani lakini hatuko wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani lakini hatuongovi Mungu. Tunaenda kanisani tunafanya mambo ya kawaida tu. Sisi sio wasafi. Ni nyakati za mwisho jameni. Je, wewe ambao uko kanisani, wewe ni msafi? Kwa sababu ukikosa kuwa safi unakuwa mtumwa na mateka Hiyo isisahau, ule utumwa bado upo. Kama unaunganishwa na hizo vitu, wewe ni mtumwa, wewe ni mateka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako kanisani lakini wanaona ni kawaida. Wanafanya shughuli zao huko lakini wanaenda tu kanisani. Au hata wakienda hawatubu dhambi zao. Hawakiri dhambi zao. Hawatubu dhambi zao. Wanaona ni wasafi tu. Lakini Biblia inatuambia watu wasio wasafi. Wanaona ni kawaida tu. Kila mtu anajijua. Na sio hivyo tuone. Watu wasio wasafi, wasiowapenda wakwao, wasiopenda wakwao. Umekutana na hao. Mtu ni wa kwenu, ni ndugu yako ama dada yako ama babako ama mzazi wako, lakini hakupendi. Ama wapendani, ni ndugu lakini hawapendani. Ni dada lakini hawapendani. Hata kanisani kuna mandugu, kuna wadada, lakini hawapendani, hawapendi wakwao. Wakwao na kina nani? Sio wale wenu ambao umezaliwa pamoja. Watu hawapendani. Hiyo ipo. Ipo siku hizi. Ipo. Kwa hiyo tunaambiwa hayo tuyaone, tujue jinsi la kuishi. Lakini kama wewe hapendi, rekebisha ili usiwe mtumwa. Sawa. Hiyo ndio narudia kila wakati, kwa sababu ukiunganishwa kwa jambo moja unakuwa mtumwa na mateka. Tuko pamoja? Na ni vibaya kuwa mtumwa. Unajua mtumwa hana haki. Tuko pamoja? Mtumwa hana haki. Slave has no right. Si ni kweli? Mtumwa hana haki wakati wote. Ni kuamrishwa tu afanye jambo. Ukishajiingiza kwa mambo hayo unakuwa mtumwa. Sasa tulikuwa na watu wasiopenda wa kwao. Tuko pamoja? Unachukiwa, mnachukiana na nyinyi ndugu moja. Mnachukiana nyinyi dada moja. Mnachukiana tuko kanisani pamoja. Wasiopenda wa kwao. Tuko pamoja? Kwa nini hatupendani? Na Yesu ni upendo. Yesu ni upendo. Na maandiko yanasema mpende jirani wako kama vile unajipenda. Sasa sio jirani, penda ndugu yako kama vile unajipenda. Penda dadako vile unajipenda. Penda mtoto wako vile unajipenda. Penda mzazi wako vile unajipenda. Si inaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna ya 10 nasema wasiotaka kufanya suluhu. Suluhu ni haki. Suluhu ni haki, kusawazisha haki. Ukikuta watu ambao wanasosana kwa mfano, sasa badala ya kusimama katikati, unasimama na upande moja. Bwana Yesu asifiwe. Suluhu ni kusawazisha jambo na hekima ya Mungu. Hakuna kupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi za mwisho imefika mahali unakuta kama anajuana na mtu na kuna shida na yule mtu kwa sababu ni mwenzangu, badala ya kusimama katikati nitatua hiyo shida. Nyakati imefika hivi, ni mimi na rafiki yangu, mimi huyu tunajuana. Kama nimekuta watu wawili wanasosana, huyu mmoja namjua, huyu simjui, sisimami katikati. Hakuna suluhu siku hizi. Si tumeshaiona. Tuende wasingiziaji, watu wa kuchochea, watu wakosane. Mahali ambapo kuna kusingiziana, kuna kuchocheana mabaya kwa mabaya. Fulani mbaya, nimesikia fulani anakusema, nimesikia fulani anakutaja kama maovu, nimesikia fulani anakusema. Wasingiziaji sio ndio? Wapo siku hizi hata katika nyumba za Bwana, manyumbani kwetu, majirani, kila mahala wasingiziaji wapo, sio ni kweli? Je, wewe ni mmoja wao? Na kama Mkristo inabidi ujitoe katika hicho kifungo, ujitoe katika huo utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipojitoa kwa huo utumwa, Utakuwa nani? Umeshikwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma huko nini ya mwisho, utaona mwisho hiyo mstari wa 10 hatujasoma wa 9, hao wanafanya mambo yote ni wafumbavu. Biblia inasema ni dhahiri ni wafumbavu. Sawa? Twende wasingiziaji, twende kwa wasiojizuia. Ni wakati hizi watu hawajizuii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kujicontrol. Kujizuia si kujicontrol. Hakuna siku hizi watu wanajicontrol. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za mwisho. Msisahau ni nyakati za hatari. Kutakuwa nyakati za unakuta mtu anafanya jambo mwisho anastuka, kwani mimi nimefanya hii? Kwa sababu hakuna kujizuia. Mtu anafanya jambo anapita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna self control, hakuna kiasi. Hakuna kiasi. Watu wanafanya mambo hata wewe unashindwa, huyo ni fulani amefanya hiyo jambo. Hakuna kiasi. Watu wanafanya mambo lakini wanapita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sio umeshashuhudia. Ile nyingine, watu wanakuwa wakali. Ukimkanya mtu anakuwa mkali. Watu wanakuwa wakali, watu wanakuwa wakali. Umesha kutana na mtu mkali, hata ukimkanya anakukazia macho, akubali kukanya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona tu unamwambia, lakini ageuki. Maana ambaye ameuma ni hapo hapo. Unamkanya akanyiki. Watu wanakuwa wakali. Sio umeshakutana nao. Watu wanakuwa wakali. Hata wengine wanakemea wenzao. Ukikanya mtu unamkemea, sio ni mtu mkali. Tumeshashuhudia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna wasaliti wasiopenda mema. Kuna wasaliti, wagaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko Mungu, walio na utu wa nje lakini ndani hawana Mungu. Sasa tuende hapo. Sasa unamuona Mungu. Watu wanakuwa na ile kumpenda Mungu. Unamwangalia hivi, kweli huyo mtu anampenda Mungu, lakini ndani yake hapendi Mungu ngo. Ni hapa ndani tu. Unaona mtu kweli ni kama mwokovu, lakini sio mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanataka Mungu lakini wanakana zile nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanakana zile nguvu za Mungu? Wako kanisani lakini hawana imani na neno la Bwana litamkalo, ama kile wanafundisha hawana imani nayo. Hawana imani na maombi wanaomba. Unawakuta wako kanisani lakini wanaambiwa tuamini Mungu, lakini wanaenda kwa waombezi nje. Siku hizi sio waombezi, ni waganga wanajiita waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kupokea kutoka kwa Mungu, wanaamini mwombezi ambaye yuko na yeye ana haki ya kuja katika nyumba ya Mungu, ana mchungaji wake, ana dada yake pale kanisani, ana ndugu yake pale kanisani, anaweza msaidia kwa jambo fulani. Wanaomba na mambo yanafanyika, lakini hawaamini nguvu za Mungu, wamesikana. Unasikia fulani alikuwa huko. Si ni mambo tunayashuhudia jamani. Kwa nini tunamkana? Kwa nini tunaonekana tuko na Mungu lakini ndani hayupo? Ni nyakati za mwisho. Lakini msisahau, ukiunganishwa na hao wewe ni mtumwa. Msisahau hiyo. Kama unafanya hivyo wewe ni mtumwa na wewe ni mateka. Lakini pale mwisho unaitwa ni dhahiri wewe ni mfumbavu. Mfumbavu ni mtu mjinga. Kama uko katika mambo yote ambayo tumetaja hapa, wewe unaitwa mjinga. Kwa hiyo unaitwa mjinga kwa sababu unaonywa na utii neno la Mungu. Neno la Mungu linakukanya mambo mengi na ubadiliki. Neno la Mungu Anakuambia usifanye hii na unafanya. Mambo ya Mungu anakuambia acha hii njia mbaya unaenda nalo na unaenda nalo. Neno la Mungu inakwambia tenda hili ndio inastahili, hautendi. Acha hii hauachi. Sio ni mpumbavu kweli? Sio ni mtumwitaji? Sio ni dhahiri? Naambiwa ni dhahiri. Na Biblia ikisema mpumbavu ni mpumbavu. Ni dhahiri, ni kweli. Kwa hivyo jioji wewe mwenyewe ujue hao yote ambao yametajwa pale, mimi ni mmoja wa na niko na nafanya yapi ambao hayastahili? Yale yametajwa hapa, wewe unayafanya yapi? Wewe mwenyewe jioji, wewe mwenyewe unayafanya yapi? Kwa sababu bila kujioji tumetaja hizo zote ili sasa ujue yapi ambao unafanya ili ugeuke umgeukie Mungu. Ukishamgeukia Mungu, wewe sio mtumwa tena. Wewe ni mwana wa Mungu. Na wakati ya kuchukuliwa kanisa utaenda mbinguni. Hapo ukifa wakati huu sasa utaenda mbinguni. Hiyo mambo ni mawili. Tuje kunyakuliwa ama siku zako zifike za mwisho. Sawa? Jioji wewe mwenyewe. Je, kuna yale unatenda katika hizo mambo 19 ambayo nimeyataja? Wewe kuna yale unatenda ili ubadilike, uone, utoke kwa utumwa uwe free man, uwe mtu ambaye ako huru. Na inatokana na kutubu dhambi zetu. Mungu anatuonya, na Mungu ni mwaminifu, sababu anasema tukiungama dhambi zetu ni mwepesi wa kusahau, kutusamehe na kusahau. Sio ni kweli? Mungu anasema tukinena kinyume ama tukitubu dhambi zetu ni mwaminifu, anatusamehe na anasahau. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu amejisikia, kila mtu amejioji, kila mtu amewaza akawazua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Wakristo na wasii, tusiwe watumwa, tusiwe mateka. Tuunganishwe na madhara ya siku za mwisho kama yametajwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kumtoto ama kuna mtoto wako hapo atii mzazi, anajijua. Sio mimi pia ni mtoto, sio nina wazazi. Usiseme yule mtoto mdogo, hata mimi ni nini? Mimi ni mtoto kwa wazazi wangu. Sawa, hata yule mwingine. Unajua sasa hivi tunaona watoto ni wale wadogo. Hapana, ama kwa mtu mkubwa, yule mkubwa wako ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Tumetaja ya kwanza, watu kujipenda. Je, unajipenda? Usaidiwe wale wengine? Hiyo ni jambo moja, jiulize. Jiulize pole pole. Sawa? Kujipenda, watu wanajipenda wenyewe. Je, mtu akija kwako akiwa na shida unamsaidia? Na Biblia inasema mpende jirani wako vile unajipenda. Sio hapo unajua ni yes ama ni no. Sawa? Hapo unajiangalia. Je, unapenda pesa? Unapenda fedha kuliko Mungu? Unajiuliza mwenyewe. Unaweka light, ni kweli ama ni mbaya? Ni kweli ama ni uongo? Niko upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote nataka sasa kila mtu ajioji. Je, ukifanya Mungu akiwezesha kufanya jambo, unajisifu mwenyewe? Mtoto anasikia akisema, nimepata marks nyingi. Lakini nguvu za Mungu, nimefaulu kwa jambo fulani. Sio wewe, ni Mungu amekufanya ufaulu kwa hiyo jambo. Sawa? Ujioji. Je, unatukanana? Jioji. Je, unatii wazazi? Je, watu wasio na shukurani, wewe una shukurani ukitendewa jambo? Wewe unasingizia mambo. Kuna watu wanakuja kusingizia. Je, unasingizia?
Je, unajizuia? We ni gaidi? We ni msaliti? Je, unajivuna? Mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kanisa. Jioji wewe mwenyewe. Sio ni kweli? Jioji. Jioji. Jioji mwenyewe. Wewe ndio unajua mahali ambapo unataka kurekebishwa, kujirekebisha kwa Mungu. Hiyo ni siri ya Mungu na mwanaye. Na Mungu anasema ukinenda na kutubu dhambi zako, anasahau kabisa. Kama east na north, kama east na west, bali anasahau, anatupa makosa yetu. Na sitaki wapendwa wawe watumwa wa dhambi ama mateka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jipeleke mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe yale ambayo unajua, ambayo nimeyataja hapa, akakusamehe na ukaanze safari mpya. Baba, ninakutukuza, ninakuinua na kusema hakika hamna kama wewe. Neno lako limepita kwenye makusudi yako Mungu.